Okay, mara nyingi wanaume hujitambulisha kutokana na mambo wanayoyafanya, watu wanaowafahamu au vitu wanavyovimiliki. Kwa kufanya hivyo, hujikuta pasipo kutegemea wanajiweka kwenye mazingira tatanishi na kujikuta wakishindwa kufanikiwa katika maisha yao. Haya aliyasema Richard Simmons. Lakini je, ipi kwako ni tafsiri ya wanaume? Twende. Kila mtoto wa kiume hukua akiwa na maswali ya kujiuliza. Je, mimi ni mwanaume niliyekamilika? Mwanaume aliyekamilika ni yupi? Kila mtoto wa kiume anapokuwa ana haya maswali. Ndio maana hawa wapuuzi akitaka kumrubuni mtoto na kumharibia maisha, atamdanganyia kwenye eneo la uwanaume. Halo? Akitaka ukifuatilia watoto waliolawitiwa walishawishiwa kwa kuambiwa ndio wanakuwa wanaume kweli kweli. Halo? Kama ambavyo kuna watu hapa yamkini uliwahi kuharibu binti ya watu kwa kumsingizia kwamba ndo anakuwa mwanamke. Halo? Halo? Nilikuwa naangalia movie fulani, binti mmoja alikuwa kwenye mahusiano, halafu akajikuta amepoteza bikira yake bila kutarajia. Akaenda kuwaambia wenzake kwa machozi akifikiri watampa pole, lakini walichomwambia nini? You are now a big girl. Unasikia? Wewe sasa hivi ni nini? Umekuwa sasa. Okay, kwa hiyo mtoto wa kiume yeyote ana maswali ya kujiuliza. Je, mimi ni mwanaume niliyekamilika? Na mwanaume aliyekamilika ni yupi? Muulize jirani yako, mwanaume aliyekamilika ni yupi? Kama wanaume tunajikuta tumeangukia kwenye majaribu fulani fulani yanayoonekana kuwa ni ya kiume zaidi. Tunajikuta tunaonja pombe, tunajiingiza kwenye mambo ya ngono, tunatunisha misuli, tunapigana, tunaacha kuwatii wazazi au walimu wetu, wachungaji wetu, viongozi wetu. Tunafanya jambo lolote la utundu ambalo litatufanya vijana wenzetu watuamini. Thinking that is manhood. Kwa kudhani huo ndio nini? Ndio wanaume. Ipi sasa tafsiri ya wanaume? Muulize jirani yako, wewe nini kinachokufanya ujue wewe ni mwa kiume? Wewe ni mwanaume, ni nini? Hey, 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 mikono juu. Nini kinachokufanya ujue wewe ni mwanaume? Chief. Wewe ni mwanaume? Tuthibitishie. Kwa hiyo hata mwanamke akiwa na principle ni mwanaume. Tumpigie huu tatu. Eti wewe ni mwanaume? Tuthibitishie. Acha kuzunguka zunguka brother, darasa la kiume hili. Simu tumeshakusanya, twende. Yaani kipi sasa ndio mwanaume? Yaani hizo ni sifa nyinginezo. Yaani wewe kipi kinachokufanya ujue wewe ni mwanaume? Tumpe huu moja. President unataka kujaribu? 1, 2, 3. Wanaume unaanzia kwenye mzigo. Uwe unafanya kazi au haufanyi kazi, wewe ni nani? Kwa hiyo ukikuta haufanyi kazi isikufanye uka left group. Wanaume. Je, huu ndio wanaume? Six pack. Six pack ndio wanaume?
Pastor, eh? Huu ndo wanaume? Okay. Swali. Brother, njoo. Njoo brother. Mm-hmm. Mnajitunisha eh? Okay. Assume umekutana na huyu jamaa kakata ile mbaya. Sawa? Halafu mko jirani yake, mmefika mahali. Sawa? Halafu ukasikia kuna swali mtu anasema au anaita, nataka huyo mwanaume aje. Utaanza kwenda wewe au utamwangalia brother, wewe ndo uende? Tuashumu huyu ndio yule pale. Achana sasa hivi inawezekana maisha na kodi za nyumba. Utamtupia jamaa? Kwa nini? Kakae. Okay. Challenge. Wengine wamejikuta wakifikiri wanaume ni nini? Ni kutafuta haya ma six pack. Na kuna watu wana one pack. One big pack. Ni mwanaume sio mwanaume? Wanaume. Wengine wanafikiri wanaume ni nini? Yaani kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia, aisee, nikiwa sina hela yani najiona demu kabisa yani. Wangapi hii feeling huwa inawapitia kidogo hivi? Tuwe wazi, tuwe wazi. Yaani unajiona da, anaweza kuolewa saa yoyote hivi. Mnaona contradiction ya tafsiri ya wanaume. Who is a man? Manhood ni nini? Jamii inateseka. Na bahati mbaya, jamii ya zamani wanaume wazee walikuwa wanakaa na wanaume vijana jioni. Hello? Walikuwa wanakaa, baba atakaa na vijana wake. Kwenye jamii mbalimbali, jamii za kanda ya ziwa kulikuwa kuna kitu kinaitwa shikome. Wasukuma mpo? Au nyie ni wa mchongo wa mjini? Kuna kitu kilikuwa kinaitwa shikome. Eh? Fireplace kwa nyie ambao Kiingereza kiliingia nyumbani kwenu mapema. Wanakaa ile sehemu ya moto, alafu baba anawazungumzisha vijana wake wa kiume kwa habari ya wanaume. Wakati huo mama anawazungumzisha watoto wa kike jikoni kwa habari ya nini? Ya wanawake. Bad luck, bahati mbaya kubwa tulionayo. Kizazi hiki, watoto wa kike na wa kiume wote wako sebuleni na baba na mama wakiangalia bunji, tamthilia, Ottoman. Na baba anasubiria feedback siku akichelewa. Hivi Ottoman jana imekuweje jana? Mtoto huyu anajifunza wapi wanaume? Okay. Wakati tunafanya research la ongezeko la wimbi la ushoga miaka 2018 kama sikosei, kuna mtoto jamaa mmoja wa Kizanzibari ambaye ni shoga akasema, mimi tangu nimezaliwa sijawahi kumuona baba yangu. Sio kwamba simjui kwa sura, namjua, lakini baba atoka asubuhi, baba arudi jioni sana, usiku sana tushalala. Kwa hiyo mi nimekuwa naona dada zangu na mama zangu wakipaka poda. Ilikuwa nikivaa kanga kama wao nilipokuwa mdogo, wanipigia makofi, twashindana kukatika. Akajua huo ndio nini, hayo ndio maisha. Muulize jirani yako, umejifunzia wapi wanaume? Muulize jirani yako swali gumu, una uhakika wewe ni mwanaume? Wengine wanafikiri sasa huu ndio wanaume. Bebes, totos, fagia tokea kibororoni mpaka pisi za kumwaga, yani huu ndio wanaume yani. Unaona eh? Kuna mtu naye anaona yani kama hana demu anajiona sio, yani kama anapungua wanaume. Je, hii ni tafsiri ya wanaume? Can this be the meaning? Eh? Kuna mtu hapa anatafuta hela kwa jasho, lengo lake tu nikipata hela bebe zitanikimbilia zenyewe. Na usipate kwa jina la Yesu. Kwa sababu yeye anafikiria wanaume ndio huu hapa. Na mbaya zaidi kuna celebrities. Hawa celebrities wanatuharibu na wanaharibu Kizazi cha vijana. Sikia msanii mmoja mnamsifia sifia, anahojiwa. Sema vipi, mbona fulani, mbona ndugu Almasi umekuwa hautulii kwenye mahusiano? Siku moja alijibu shit, akasema unajua watoto wa kike walinisumbua sana kipindi sina hela. Sasa hivi nina hela na wakata tu. Geukia jirani yako mwambie na wakata tu. Kwa kudhani sasa huo ndio wanaume. Tafsiri ya wanaume. Kama wanaume tunajikuta tumeanguka kwenye majaribu na kadhalika. Hii tumeshaisoma. Manhood, definition ya manhood. Wanaojua Kiingereza tusome 1 2 3, tuanzie hapa. State of 1 2 3. Who has attained. Fahamu mambo haya yafuatayo. Kuna wa kiume, kuna mvulana na kuna mwanaume. You can be a boy no matter your age. Ndio maana utasikia kubwa jinga. Maanake wewe ni nani? Mvulana. Mnamwona shoga? Ni wa kiume. Kwa hiyo wa kiume unaweza ukawa wewe, hata shoga naye ni nani? Wa kiume. Lakini mwanaume, it takes to be responsible, it takes to be matured. Unanielewa? Inakuhitaji kuwajibika na kukomaa. Wanaume ni nini? Ukomavu. Ndio maana Biblia ikasema fanyeni kiume. Kwa nini? Mwanaume yoyote kisaikolojia, sifa ni kabla hajafanya lolote lazima reason, lazima ajiulize maswali mara mbili mbili, kabla hajaongea, kabla hajafanyeje. Huo ndio wanaume. Mmoja akasema, lakini wanawake memory yao iko connected na mdomo, lililoko kichwani ndo linalotoka mdomoni saa hiyo hiyo. Ndio maana wanazungumza maneno 26,000 kwa siku, wakati wanaume tunazungumza maneno 5,000. Perepeche kinamwi wao wanazungumza 7,000. Sasa ukifanya kikike utaanza kushindana nao. Ndio maana my friend, ukitaka kushindana na mkeo, dada zako kwa maneno, utapigwa asubuhi kama walivyopigwa CBE na Yanga. Haya maandiko tutayasoma wakati mwingine, lakini tusome hii Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Wafalme, yule msomaji amekimbia.
Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Tuende kazi.
Anasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia. Akamuhusia Sulemani mwanae, akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume.
Come on. Uwe hodari. Angalia na kule alisemaje? Simameni imara, muwe hodari. Unasikia wanaume ni kama uko attached na uhodari. Alafu usia anaomwachia mwanae Daudi, mfalme Daudi anamwachia usia mfalme Sulemani. Usia anaomwachia very simple and clear, sentensi moja. Oya dogo, mimi nakufa. Sasa mshua inakuwaje? Jioneshe kuwa mwanaume. Simple and clear. Sio ujue mwanangu, dunia hii utakutana na magumu, dunia hii Solomon was just told, jioneshe, show yourself a man. Yaani wewe ukajioneshe tu kuwa mwanaume, mengine yote yanaingia hapo. Halo? Halo? Yaani wakati unakutana na mtu analalamika ameweka simu yake bondi, amekosa rejesho, analalamika, jioneshe kuwa mwanaume hata kwenye hayo madeni bana. Sio unaacha kupokea simu kisa unadaiwa. Jioneshe kuwa mwanaume. Oya, ni vipi aisee? Safi. Bana, najua unanidai, sijapata. Nitakulipa kesho kutwa, nategemea kuuza mpunga. Simple and clear. This is manhood. Sio kuanza kutoroka toroka. Yaani iko hivi, kuna mstari mwembamba kati ya kiume na kikike. Halo? Kuna wanawake wanaofanya kiume. Unanielewa rafiki?
Lakini kuna wanaume pia wanaofanya. Punga mkono kama unaelewa. Mkate jicho jirani yako. Mwambie ni kiki au ni kiu. Swali jepesi muulize. Unakaa bafuni muda gani? Ujioneshe kuwa nani? Mwanaume. Sifa kadhaa ambazo zinautambulisha wanaume. Sifa zinazoutambulisha nini? Wanaume. Kumbe ni sio jinsia tu. Jinsia ni A. Mlolongo unaofuata sifa, qualities. Sifa. Namba 1, kuchukua hatua. Mwanaume hufanya nini wapendwa? Kesho nikutana na wanaume hawana mahali pa kuandika. Ngoja kesho ifike. Wenyeji wanajua kitakachotokea. Huchukua hatua. Na kuchukua hatua ni hali ya kuwa tayari kushughulikia jambo ama kuthubutu kufanya jambo fulani lililo zito au gumu. Sikiliza. Mambo yanayoambatana na kuchukua hatua ni pamoja na kuamua kusimamia mambo, kuwa na msimamo, brother alijibu saa ile, kuwa na msimamo, dhamira ya dhati, msukumo wa ndani, uthubutu na jitihada. Kinyume cha kuchukua hatua ni kutokufuatilia. Wazee wa bora liende. Mambo hayatokei tu, mambo yanatokezwa. Hello brother, unasikia? Yaani usifikiri mambo yatanyokaga yenyewe. Mambo hayanyoki yenyewe, mambo yananyooshwa. Na huo ndio wanaume kunyoosha mambo, sio kusubiri mambo yafanyeje. Yanakaaje sawa usipoyasawazisha? Yaani wewe utashibaje usipokula? Na hiyo ndio challenge inayotesa wanaume wengi sasa hivi. Wanawake wana uchumi mzuri kuliko wanaume. Kwa nini? Most of men. Wanaume wengi sasa hivi wako kwenye bora liende, wanafikiri mambo yatajiendea. Na bad luck Christian men. Wanandoa wakienda kwa pasta, kwa nabii wao, kwa mtume wao kuomba, tuombee tupate mtoto. Wakitoka pale church, mume asafiri. Wakifika nyumbani hawalali vyumba tofauti. Wanaenda kufanyaje? Wanajua lazima kuna kitu kifanyike ili matokeo yaje. Lakini bahati mbaya sasa kwenye maisha, usipochukulia hatua mambo fulani, utabaki kuwa na maisha ya majuto. Na Waswahili wakwambia majuto ni nani? Majuto ni nani? Kukata tamaa, kujiona duni, kusitasita, kutokutaka kufanya jambo, ugoigoi, uzembe, uchovu usio na maana. Kuchukua hatua kuna maanisha kuwajibika. Hebu sema kuwajibika. Sema kuwajibika. Swali, unawajibika? Hilo jiulize tu mwenyewe. Ni kuwa tayari kuanzisha jambo, kuvumbua, kuzindua, kuonesha njia au kuweka mwanzo. Mwambie jirani yako kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Simple definition ya kwanza, tutakujua wewe ni mwanaume tukikuona unachukulia mambo hatua. Halo? Halo? Ukipita kwa jirani ukakuta bomba linatiririsha maji, ukasema sio la kweli, la kwangu, right? Jipige kifua, sema mimi ni demu. Yes, ndo wanaume. Hello? Umejikuta umezaliwa kwenye familia ngumu, sio makosa. Lakini ule ugumu kuendelea ni shida yako. Chukua hatua. Chukua nini jamani? Hatua. Tusikae sana hapo, safari ni ndefu. Kuchukua hatua, hapa tunazungumzia kufanya maamuzi. Mwanaume, chukua hatua, usiache vitu vijiendee vyenyewe. Mwanzo 3:6, Adamu hakuchukua hatua, alibaki kusingizia na kujibu yasiyoeleweka. Adamu, umekula tunda. Mwamba akajibuje? Si huyu mwanamke ulionipa huyu. Yaani isingekuwa huyu.
Kwa lugha nyingine, Mungu usingenipa. Yaani wewe ndo chanzo Mungu. Ndo anachojaribu kumwambia. Kwenye kitabu changu cha Mkristo na Uchumi nimeandika mojawapo ya shida ya umaskini mwingi unaotutesa ni watu kuto kusingizia. Mimi ningesomaga mimi mwanangu, mimi ningesomaga mimi. Ungefanyaje? Ningesomaga ningekuwa na hela sana. Umesoma hujasoma? Sio kesi. Nikuulize swali jepesi, kati ya watu waliobukua sana na ambao hawajabukua, watu gani wana hela hapa mjini? Wewe za kwako ziko wapi? Si haujasoma? Za kwako ziko wapi? Wenzio ambao hawajasoma wana hela. Wewe za kwako ziko wapi? Yaani mimi ningejua Kiingereza zamani hiyo. Yaani mimi nikijua, siku nikijua Kiingereza mimi nitakuwa yani haya sasa hivi unajua. Hii corona, hii corona, hii bana corona, yani hii corona imenirudisha nyuma kinyama yani. Imeshaisha. Kwenye corona kuna watu wanasema hawana hela kwa sababu ya nini? Mwambie jirani yako, oya imeshaisha. Hela zako ziko wapi? Kwa hiyo kuna wanaume mchongo ambao kila siku hachukui hatua, anatafuta cha kusingizia. Yaani mimi singekuwa brother zangu. Yaani mimi singekuwa uncle. Wale wa makazini, singekuwa bosi yani. Yaani HR anazingua kinyama yani. Kanisani. Yaani singekuwa mchungaji. Yaani kila siku anatafuta a person to blame. Daily. Chagua kupigana au kukimbia. Na ukikimbia ni kikike. Kutokuchukua hatua ni kiki. Hello? Hello? Ambao hawajaoa sema hu. Kuna sister unamuona hutaki kuchukua hatua, kila siku unajichekelesha tu. Hey, ulimuelewa mchungaji? Matokeo yake siku unaletewa kadi. Unaambia una mind nini? Mbona mimi nilikuwa nakupendeka? Lakini hukuniambia. Kwa sababu gani hukumwambia? Hukuwa mwanaume, hukuchukua nini? Hatua. Sisi kwa mbali tunaona ni mwanaume na mwanamke wanatembea, lakini uhalisia two ladies walikuwa wanatembea. Piga kipepsi mwanaume jirani yako. Mwambie chukua hatua. Kuna wengine wamemaliza vyuo hapa. Kuna application alisikia mahali akawa anasema kesho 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 kesho. Mwisho wa siku imepita. Sasa aya, yani wewe jipige kifua. Kiki ke. Wanaume wanachukua hatua. Piga kipepsi jirani yako, mwambie sisi tunachukua hatua. Mwambie bado wewe. Kwa mwanaume kuweza kuwa anachukua hatua, lazima aishinde hali ya kutokufanya nini? Maamuzi. Tomorrow tomorrow is never. Nimeongea Kiswanglish. Kesho kesho ndo hakunaga. Maeneo ya kuchukua hatua kwenye maisha. Number 1, mahusiano. Mwanaume ndo unayetakiwa kuchukua hatua kwenye eneo la mahusiano na kujua mipaka ya mahusiano hayo. Direction haya mahusiano yoyote yale, jamani, kumbuka mahusiano yoyote, mahusiano ya wewe na mchungaji, mahusiano ya wewe na wajomba zako nani, mipaka ya hayo mahusiano wewe ndio unayetakiwa kuitengeneza na kuichora. Ukiona mwanamke wako ndio anaelekeza nini cha kufanya nyumbani kwako kwa waliooa, kuna shida mahali. Hello? Yaani mwanamke ndo anajua fundi bomba, ndo anajua fundi nini, ceiling board, ndo anajua fundi viatu, ndo ana brother. Mkeo anakutajia kikosi cha Yanga chote, cha Simba chote. Anaandaa mkeka. Wazee wa kubeti. Na jirani yangu moja site alikuja pia, say brother, una mtu unajua anafanya welding? Nikamwambia yeye wengi tu, nikampa namba. Haya.
Akaniambia haya, ila naomba nisaidie kumpigia kwamba nitampigia ili asiniumize. Nikamwambia usijali. Akampigia yule jamaa akampanga. Baada ya wiki moja nikakutana naye, nikamwambia vipi kazi ilienda vizuri? Ah, kaka sikumchukua yule jamaa tena bana. Kumbe kuna watu waifu wanafahamiana nao. Ila bana waliniharibia kazi. Angalia jirani yako. Haijalishi ni uchumba. Demu ndiye anayeelekeza kila siku, leo twende sehemu fulani. Kesho wewe uko tu pale nyuma kama taa za nyuma. Imani, eneo lingine la kuchukua hatua ni kwenye imani. Mwanaume anapaswa kutoa mwongozo wa imani na tunu za familia yake. Hello? Hello? We unasali TAG, mkeo anapeleka watoto kwa nabii fulani. Brother, jipige kifua. Wanaume ni makuhani biblically. Guys, hallelujah. Ndio walioenda kwenye madhabahu zao na kutoa sadaka kwa niaba ya familia zao. Ayubu, tunamwona Ayubu, tunamwona Yoshua. Walikuwa ni viongozi wa kiroho wa familia zao. Angalia Yoshua ana declare, anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu. Come on. Sio mke atajijua, atajijua not in my house. Not in my house, my friend. Yani huwezi kuchagua pa kwenda kusali. As long uko wapi nyumbani? As long as unaniita ba, as long as unaniita mjo, as long umekuja nyumbani kwangu. Ni MTBC tutaenda MTBC. Ni wapi Anglikana tutaenda Anglikana. Anayetoa direction ya imani kwenye kuchukua hatua ni nani? Mwanaume. Kwa nini ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika? Ha? Mke akajichanganya kaenda hivi. Kaambia, can I prophesy? Prophesy papa. Naona kuna shida kwenye ndoa yako. Mbona kama hamna shida? Kuna shida. Wewe hujaiona lakini iko hapo mbele yako. Nakutana na nabii mchanga. Can I pro? Pro. Can I pro? Pro. Huyo mume hakuwa kwako. Huko umeshaitikia papa. Sijui ni nini wamena nini. Huyu mwamba. Kwa hiyo anakuja nyumbani amevimba kwamba huyo uliye naye shetani alimleta ili usikutane naye aliyekuwa wa kwako. My friend, we hauna tofauti na Adamu aliyetulia, waifu akaenda kuchukua matunda, akaenda kupiga story na shetani. Chavala nakwambia, waifu akaingia kwenye magrupu ya nani? Kwenye grupu akakutana na nani? Na shetani. Wakachati, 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 wakachati. Akamwambia rudi nyumbani, yule sio mume wako. I have watu nao wajua ni wengi sana. Na ndoa kama 5 hivi. 3 zimeshindikana, wameshapeana talaka. Na wameshakaa miaka 17 ya ndoa. Alafu mwanamke akajisikia tu kwenda kuchukua mahali udongo wa wapi sijui. Wale wa Israeli, bangili za Israeli, mchele wa Israeli. Tangu alipoanza kutafuta njia yake ya imani, shida ikaingia pale. Hello? Sikwambii uende nyumbani ukawe katili, nakwambia ukachukue hatua. Sawa? Okay, maamuzi. Wanaume ndio wanaume walio walele mama hawafanyi uamuzi, wanachukua muda mrefu sana kuamua nini cha kufanya. Ni ujinga kuahirisha ahirisha mambo. Amua sasa kuoa yule binti na sio. Amua sasa kuokoka. Amua sasa kubatizwa. Amua sasa kuacha gambe. Amua sasa kuacha ngono. Amua leo na kuwajibika kutatua tatizo lako. Hebu sema kuchukua hatua. Kwa hiyo haraka nikwambie, sifa ya kwanza ya mwanaume ni kuchukua nini? Kuchukua nini? Kuna kitu kiko hapa unasema nitakisogeza ke, jipige kifua. Kiki. Namba 2, mwanaume hutimiza wajibu wake. Anaishi majukumu yake sawa sawa.
Mwanaume halisi anawajibika katika maisha yake na kwa watu wote wanaomzunguka. Kumbuka, kuzaliwa wa jinsia ya kiume ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini kuwa mwanaume ni uchaguzi wa nani? Wa muhusika. Sasa usitutishe na mzigo wako. Halo? Usitutishe na mzigo wako. Unawezekana ni wa kiume, lakini kuwa mwanaume. Sifa namba 3, huongoza kwa kujitoa nini? Mhanga, risk taker. A man is a risk taker. Uongozi si utawala. Chunga hilo jambo. Yaani kujiamulia mambo yako, kuwaamrisha watu wanaokuzunguka, kutaka kuhudumiwa na kutoa maagizo ambayo wengine wote wanatakiwa kuyafuata. Ukweli ni kwamba uongozi ni nafasi ya kuwaelekeza. Hebu sema kuwaelekeza. Ningekuwa nafanya training ya consultation, napenda kuwaambia watu kitu kimoja kwamba don't be a boss, be a leader. Leader anaelekeza, boss anaagiza. Nimesema, nimesema. Ukijikuta wewe ni mwanaume wa nimesema, nimesema, pancha. Kule kwingine tunasema ukiona unatumia nguvu kubwa kujitambulisha mimi ndio baba, yani ujue tayari shida. Yani ukiona kuna mahali unataka kujitambulisha, piu. Kama Yesu, jitoe kwa ajili ya wengine. Hello. Jitoe kwa ajili ya wengine. Sio unakuwa mwanaume wa mchongo. Wale waliooa usiku unasikia kuru kuku huko nje. Alafu mke anakuuliza ni nini? Ni nini hicho? Na wewe unamwambia sijui nini, nenda kaangalie. Yaani dume zima unamwambia mke wako nenda kaangalie. Mke nani hapo ndani? Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo. Acha ubinafsi. Piga kipepsi jirani yako, mwambie acha ubinafsi. Mwambie tena acha ubinafsi. Being a man ni kurisk take. Tunaelewana wapendwa? Muda uruhusu kuangalia picha zingine ambazo unaona wanaume wakiwa kwenye fight, unaona anafanya kabisa kazi ya hatari ili apeleke mkate wapi? Huo ni wanaume. Lakini eti umeomba ajira umekosa, kwa hiyo unakaa pale nyumbani, mama anakucheki, dada zako anakucheki, wote wanajua amekosa kazi. Kuna shida mahali kubwa sana. Yaani wewe ni dada yao. Kama wewe ni dada, sasa chagua ni dada yao mkubwa au dada yao wakati au dada yao mdogo. Namba 4, tusome wote kwa pamoja pale juu. Hupenda kwa uaminifu. Hatima yetu itakuwaje tusipokuwa waaminifu? Wanaume wengi hushindwa kwa sababu ni wadhaifu, hivyo hushindwa kuidhibiti miili yao. Uaminifu guys. Nazungumzia uaminifu kwenye kila eneo, kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, popote. Kupenda kwa uaminifu. Tunaenda kusuluhisha ndoa moja, njemba imechepuka, halafu anataka kutuingiza sisi kwenye mfumo wake. Anaomba msamaha kwa kusema jamani, yani unajua mimi aliingia akaniambia sijui ana shida gani sijui ni nini, yani jinsi alivyosukwa sukwa, alafu anakwambia hivi Aroni, kama ingekuwa ni wewe ungefanyeje? Yani ungefanyeje? Ani pumbavu kabisa. Yani anatuingiza kwenye mfumo wake kwamba hata ingekuwa ni wewe. Na huko ndo kuchukua hatua. Sasa yeye hana hiyo. Yeye anataka kutuingiza sisi kwenye mfumo. Anatupeleka kwenye udhaifu. Wadhaifu hushindwa kuidhibiti nini? Miili yao. Hello. Kwenye somo la mwanaume na ngono kuna mambo tutayajadili. Yeah. Mwanaume na nini? Kuna mambo tutayajadili kule ambayo tunasema maksudi, sawa? Lakini acha tu nikupe dondoo mojawapo. Tunakushauri mwanaume, unapofika wakati wa kuoa, oa mwanamke wa anguko lako. Mwanamke wa nini? Wa nini? Brother, usioe alafu baadaye ukatuambia ila anaomba Ni mwana maombi? Ndio ni mwana maombi. It is true. Anguko lako liko hapo, brother. Inawezekana anguko lako wewe ni matikiti, halafu umetuletea kimbaumbau mmoja hivi, si ndio? Upo. Halafu unatuambia Masela, aisee ni mwaminifu sana. Ni kweli ni mwaminifu, lakini utakuwa na mwaminifu ukiangalia matikiti kudondokea. 1 2 3. Anguko lako liko wapi? Wewe ukikutana na mweusi unajua kabisa Black Beauty ndio anguko langu. Brother, hizo sifa zingine ziingie kwenye huyo mwenye anguko. Cheki, kuna njema imeoa alafu ndio inaanza kujiuliza leo.